Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Timu nyingine unakuta mdhamini, unakuta kit manufacturer, unakuta nani humo humo kwenye jezi. Sio kama mnaelewa vizuri hapa eh? Mkataba wa Yanga na GSM ulicombine kit manufacturer, kit designing, kit supplier. Atengeneze, adesign, atuletee, asambaze. Hiyo ndio mkataba wa Yanga na GSM. Anakwenda kutengeneza design ni nani? Haipo kwenye himaya yetu. Anakwenda kuprinti kiwanda kipi? Kampuni ipi? Haipo kwenye himaya yetu. Naelewa sijui. Kwa hiyo hata si ukimkuta hapa amekaa Adidas, ni GSM kaamua Adidas akae hapa ana print, na yeye GSM atakuwa amejiondoa kwamba kit manufacturer huyu ndo anaendelea. Lakini hapa alikaa, alikuwa ana represent kwamba yeye ndo kit manufacturer, ndio kit designing na ndio ana supply. Na sisi hilo halitumuingilii. Naelewa vizuri eh? Ameweka nia namba moja, nimekwambia ni kupambana na jezi feki ambazo zimetapakaa mitaani. Hatutaki mwanachama wetu aendelee kuwapa hela watu ambao wanahujumu klabu yetu. Tunataka anunue jezi. Tungeongeza mzigo huu wa pili, tungeshindwa kupambana na hili soko. Na nimewaambia hii biashara ni biashara ngumu ya jezi feki. Tungeongeza mzigo huu, maana yake wale walioshusha makontena ya jezi feki wangekuwa wanachekelea. Sisi kama club nini mnafanya? Mnaandika tu posti, tunakemea vikali jezi feki, sio na nini, lakini mshabiki wako akienda dukani anakuta mzigo, hawezi kutofautisha. Kuna quality inakuwa inapungua ile original na feki, lakini ni ngumu mashabiki wetu kutofautisha. Kwa hiyo tumekuwa tukiwanufaisha hawa watu miaka na miaka, miaka na miaka. Tukasema this time around, tujaribu kitu kipya. Wakishapata hasara hawa hawatarudia kuhujumu hizi timu. Umeshusha mzigo wako mwingi huko mtaani, alafu Yanga wameintroduce toleo la pili lina version ya tofauti, jezi za ligi hizo hizo. Wewe ukiendelea na hiyo biashara, wewe mwanaume ukae pale Taifa umwage majezi feki uuzie watu, na watu washaambiwa kwamba jezi OG za awamu ya pili zina nia, hakuna mtu atanunua. Walionunua za kwanza OG ni hizi GSM wanavaa, ambao hawakupata na jezi ilikuwa chache, demand imeongezeka, wanatakiwa wanunue jezi ambazo hapa zina nia. Usiende dukani tena ukanunua GSM. Wafanyabiashara wa jumla, namalizia hapa. Wafanyabiashara wa jumla ni shilingi ngapi boss? Elfu? Wafanyabiashara wa jumla jezi kwa jumla ni shilingi 28,000 na zinapatikana kwa Sandaland the only one pekee. Wafanyabiashara wa jumla, narudia, jezi za jumla zinauzwa shilingi 28,000 na zinapatikana Sandaland the only one pekee. Hapa hazipo, kule GSM hazipo, ni Sandaland the only one pekee. Shilingi ngapi rejareja jezi? Dukani ukienda jezi ni shilingi 40,000. The jumla 28 kwa Sandaland the only one. Ndio unanunua balo, wewe utachagua. Dukani hapa Jangwani sasa hivi ukinisikia ukija unanunua toleo lako la pili la Yanga shilingi 40,000 hapa sasa hivi ukija unapata. Na kesho wana Yanga ambao hamkupata jezi ziliwahi kuisha, waini hapa Jangwani leo tunauza mpaka usiku, na kesho inshallah mpaka usiku zitakuwepo hapa. Swali lingine wewe auliza. Wewe ushauliza? Kwa mnachangia, twende.
Kwa maana ya kuleta mzigo mpya, maana ule wa zamani automatically
Umeisha, sio unakufa.
nataka nijue kwamba umeisha.
Umeisha. Nimezungumza mwanzo, tuleta pisi ambazo hazikuwa kubwa na mzigo tayari umekata. Tukataka tuongeze mzigo wa pili. Na ndio maana tunafanyaga hivyo. Unaongeza sasa la pili. Kabla hatujafanya hiyo process ya kuongeza mzigo wa pili, tayari maharamia wa jezi feki wameshashusha mzigo huko. Yaani nyinyi mashahidi waandishi mnapita mnaona majezi feki yako hivi. Tukasema tutaendelea kuposti bwana, tunachukua hatua kali kwa anayeuza jezi feki. Tutapita na mtaani tuanze kukimbizana na watu, sababu utamkamata mmoja. Watu wameingiza pisi 400,000, wewe unamkamata mmoja na pisi 10,000. Haujasaidia sana sana, umezifanyia tu promotion.
Yaani ndio watu wanaona kumbe jezi zimeingia. Mtu ambaye alikosa jezi ndio unampa ujumbe jezi zipo, nenda kachukue. Kwa sisi tumefanya jaribio jipya la kuleta toleo la pili la jezi za msimu kwenye version tofauti na ile ya kwanza. Rangi ni kila kitu vile vile, ila details tumebadilisha. Tukiwa tuna imani wanayanga wakituunga mkono, hawa ambao hawakupata jezi zetu na demand yao walikuwa wanazitafuta, wakinunua hizi za nia hapa GSM hazipo, tutakuwa tumekomesha kabisa hawa maharamia wa jezi feki. Hakuna atakayethubutu tena kuprinti mzigo mwingi au shushe hapa akiyajua kama watanunua tu, hamna atakayenunua tena. Kwa hii ni idea ambayo mimi niwapongeza viongozi wetu, na ni idea ambayo inakwenda kuongeza mapato ya klabu yetu ya Yanga. Swali la mwisho. Bado swali. Uliza tumalize.
Ya, mimi nitaka kuuliza kwa sababu umesema mzigo wa mwanzo umeisha, lakini kuna wale wafanyabiashara ambao walichukua mzigo wa jumla, maanake kama walichukua pisi nyingi ambazo kwenye maduka yao hawajakamilisha. Sasa hivi kauli huoni kama inaenda kuathiri pengine
We have done our research, bro. Tumefanya research yetu. Before kuja na hii idea, tumefanya research ya kutosha. Tumefanya research ya mzigo ambao tuliuingiza, tumefanya research ya mzigo ambao tumeutoa kwa jumla na rejareja. Tumetuma watu wamezunguka kufanya hizo research na tumejiridhisha mzigo wa Yanga umekata. Yaani 100% bila wasiwasi tumejiridhisha jezi za Yanga zimeisha mtaani. Lakini zile originals, lakini jezi feki zimeingia na zimeingia kwa wingi. Kwa hiyo watu wanapitia hapo hapo kwenye huo upenyo mdogo huo wa jezi, kuwa demand imekuwa kubwa, hawazioni, wameingia hapo hapo. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, jezi zungukeni mtaani. Hii hapa ambayo ni OG, huwezi kuikuta quality hii tena mtaani. Utakuta quality ya ajabu. Tumefanya research, tumezungumza na watu. Unajua sisi tulikuwa tunafanya ile pre-order. Pre-order maana yake unawauzia wafanyabiashara wanunua kwa jumla, si ndio? Una mawasiliano yao, tunawasiliana nao, tunawauliza biashara imekwendaje. Majibu tumeyapata kwao, watu ambao tuliwauzia kwa jumla, tukiwa najua wanakwenda kuuza rejareja. We've done our research 100% na tumejiridhisha, watu wametuambia mzigo umekata. Na hao katika hao ndio walikuwa wanalalamika jezi feki zimeingia nyingi, tuchukue au kuna mzigo mpya unamnaleta? Sababu wanataka kufanya biashara. Kwa na wao wamejiridhisha 100% kwamba mzigo umekwisha, na wao wanakwenda kuchukua jezi za toleo la pili na zitakwenda kufanya vizuri mtaani inshallah. Lete swali la mwisho tuondoke ndugu yangu.
Sema kwamba vita ya jezi feki ni ngumu, na mwanzoni tuliona uliwahi kufanya attempt ya kwenda kwenye maeneo ambayo zinapatikana jezi feki, lakini mwisho wa siku hamkutupa majibu. Mlichukua action gani au walichukua action gani, na mamlaka mnashirikiana nazo vipi kwenye swala zima la
Unaona huyu baba huyu anasema tulienda kupambania jezi feki hatukuleta majibu. Swali lako zuri, lakini ukirudi kwenye lile tukio shekhe, taasisi yetu ilifanya ilichoweza kufanya. Juu ikaja serikali. Ukumuona waziri pale shehe? Si alikuja? Yeah. Maana serikali ilichukua ikaenda kulifanyia kazi. Na serikali ina namna yake ya kudili na hayo mambo ambayo si taasisi hatuwezi kuijua. Serikali ina njia zake za kudili na kukomesha hili jambo. Lakini jambo moja na kuhakikishia, jambo hili sio jepesi. Vita ya jezi feki ni kubwa. Sisi tulifanya attempt, baadaye tuliona tumepunguza tu, hatujakomesha. Ndio maana msimu huu ndio wamekuja double impact, yani wametukomesha, yani wameamua sasa kuleta mzigo feki kweli sasa. Yaani makontena kwa makontena. Sasa kila siku shehe tutakuwa tunaingia mtaani kupigana ngumi. Bwana jezi lako je, kila siku. Lazima tuwe na ideas mbalimbali. Tunafanyeje? Tengeneze version ya pili tuone Wanayanga wakiunga mkono hii, maana yake next season hakuna mtu atathubutu kupiga jezi feki. Tutaogopa wana Yanga mkiprint hivi Yanga wanatuta mzigo mwingine. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, jezi ya pili imeshatoka dukani hapa tayari ipo shilingi 40,000, tununue kesho inshallah tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana ndugu zangu. Mazoezi ya Yanga. Bwana Ibra yuko wapi? Zara. Yanga wanafanya mazoezi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.